Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Asije akaharibu, sikiliza, akaharibu fikra zenu. Mwisho wa kunukuu. Uongo wa shetani hauji kama ambavyo watu wanafikiri. Shetani ni mwongo, ni mwongo. Shetani haji kama unavyofikiri. Wala hujawahi kumuona shetani. Shetani anaweza kuwa ni mama yako, na anaweza kuwa ni baba yako. Shetani anaweza kuwa ni TV yako hiyo nyumbani kwako. Shetani anaweza kuwa ni kiongozi wako kazini. Shetani anaweza kawa ni rafiki yako unayetembea naye, unayekula naye, ni shetani huyo. Na anaweza kawa hata mama yako aliyekuzaa akawa ni shetani, au baba yako aliyekuzaa akawa ni shetani. Kwa sababu shetani anafanya nini? Shetani anapambana cha kwanza kuharibu fikra, na anapoharibu fikra haji kama yeye na mapembe yake mlivyofundishwa na kudanganywa na mafundisho ya uongo kwamba shetani na mapembe anakuja na mapembe. Hapana, anakuja kama baba yako, anakuja kama mama yako, anakuja kama ndugu. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako. Kwa shetani haliji kama unavyofikiri wewe. Nisikilize vizuri, uongo wa shetani haji kama unavyofikiri, na ndio maana anasema nachelea isije kaja huyo adui kama alivyomdanganya Hawa, naye akawadanganya, akaharibu fikra zenu, kwa sababu alichoweza kwa Hawa ni kuharibu fikra. Shetani anapambana kuharibu fikra, mtazamo, na mnavyotazama mambo, na mnavyoona mambo, na mnavyofikiri, na mnavyoenenda, na mnavyowaza, anaharibu. Na anaharibuje? Anaharibu kutumia vitu, kutumia watu, marafiki. Ndio maana maandiko yanasema katika Wakorintho hiyo hiyo, Wakorintho wa pili sura ya 4, ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili, wakaamini, wasije wakaokolewa. Kwa shetani anapofusha fikra, anaharibu kufikiria kwa mtu, yani anaharibu mtu kufikiria kwake. Na uongo wa shetani leo umekuwa mwingi sana sana, na amejaribu kabisa kuharibu fikra. Leo hii mitazamo ndani ya makanisa ni tofauti na mitazamo ambayo kanisa la awali lilikuwa nayo. Leo hii mitazamo ya kanisa, kila kanisa linawaza maendeleo, ambayo sio vibaya. Yaani sikiliza, shetani anapoharibu fikra haji kama unavyofikiri wewe, kwa sababu utamgundua. Shetani akija ikwambia wewe twende ukaibu, utagundua huyu ni shetani. Sasa anakuja ili akupotoshe utoke kwenye lengo. Kila mtazamo wa kanisa lolote ni kuwaza maendeleo, na ndio maana makanisa mengi yanawaza tu kujenga mashule, kujenga mahospitali, ambao sio vibaya, lakini yametoka kwenye lengo, yamekuwa kwenye NGOs za kusaidia watu, lakini kimwili, sio kiroho. Kwa hiyo shetani amegeuza makanisa mengi yanaanza kuhudumia watu kimwili, yamesahau kuhudumia watu kiroho. Na ndio maana makanisa mengi utaangalia kila kanisa kujenga hospitali, kujenga kanisa, maendeleo. Na kwa sababu ndo limejikita hivyo, na watu wengi ndani ya makanisa nao ndivyo hivyo, kujenga miundombinu, kujenga vitu. Kwa hiyo shetani amekuja kwa hila, kama alivyoenda kwa Hawa, ndo naye amekuja kwa hila. Ati Mungu amewaambia msifanikiwe duniani, amewaambia hivyo kwamba msiwe na maisha mazuri duniani. Mungu alituambia hivi, mtapokea mara mia hapa duniani na mtakapokufa kule kule mtapokea uzima wa milele. Mara mia ni ipi? Mnaifahamu hiyo mara mia? Shetani anakuambia mnaifahamu hiyo mara mia? Mara mia ndio hii. Yaani mara mia duniani ndio hii. Hii ya kulimbikizia mali, kupata kila kitu ndo ulokole, kwa sababu usipokuwa na mali unaonekana sio mlokole. Mungu ametuambia tutoe, tuuze vitu vyote, tutoe sadaka, tujifanyie mifuko. Kutoa sadaka ni nini? Unatoa sadaka kitu gani? Unatoa sadaka kidogo tu ili vingine unawekeza kwa ajili ya watoto. Umeona mafundisho ya shetani? Kwa hiyo ndio maana leo hii utashangaa kanisa linajengwa kwa muda mrefu sana, lakini nyumba ya mtu mmoja inajengwa kwa mwaka mmoja. Siku moja nikawa napita hapa mjini, nikawa naangalia makanisa yalivyo yanavyosumbuliwa, yanavyosumbuka kujenga, lakini nikaangalia nyumba za watu zinajengwa kwa muda mfupi sana. Unakuta kwa mfano kama sasa hivi tuna shida ya uwanja Kigoma, yaani tuna shida ya uwanja sana Kigoma kwa ajili ya kumjengea Bwana eneo la watu waabudu katika uzuri na utakatifu.
Kwa sababu unapoangalia makanisa mengi shetani ameingiza uongo, na ndio maana utaangalia kanisa itajengwa kwa muda wa miaka 10, lakini nyumba ya mtu itajengwa kwa muda wa mwaka mmoja au miezi 6, imeshaisha. Nini? Shetani ameingiza uongo. Kwa hiyo ni ngumu sana watoaji wakakubali kutoa kwa ajili ya Bwana, lakini ni rahisi sana hawa watoaji wakatoa kununua vichupa vya mafuta, wakatoa kwenye mastarehe, wakatoa kwenye masherehe. Ni rahisi sana shetani akawaharibu fikra zao, wakatoa vitu ambavyo havitawasaidia katika maisha yao ya kiroho hapo baadaye. Kwa hiyo shetani ameharibu fikra zao, mitazamo yao ameharibu kabisa, watu hawafikiri. Yaani ni ngumu sana wewe unayesikiliza, ni ngumu sana yani ukasikia Roho wa Bwana anakuambia toa kanisani, ila ni rahisi sana kusikia Roho wa Bwana amekugusa utoe kwenye harusi, kwa sababu unaona utakula, utashiriki. Unaona ukitoa sadaka unafikiri atakula mchungaji, yani unatamani hiyo sadaka ingekula Mungu. Mungu ameumba vitu vyote na hana haja hicho kitu ambacho unakibania. Anachotaka ni moyo wako uambatane na yeye kwa njia ya mtumishi wake, kwamba unapotoa hizo sadaka zako anaangalia moyo wako unaambatana na yeye kwa njia ya mtumishi wake. Sasa unaposema mchungaji anakula, tunapeleka kama kanisani, ndio maana utapeleka kwenye bia kwa sababu unakunywa bia, utapeleka kwenye sherehe kwa sababu unakunywa sherehe. Sikiza uongo wa shetani. Shetani ameharibu fikra za watu. Leo hii uongo wa shetani, hakuna kuomba. Anawaambia watu makanisani, mwe mnasifu tu, sifuni muda mrefu tu wala msiombe. Na ndio maana tushangaa makanisa leo makwaya ni mengi, lakini maombi hakuna. Wamekufa, wameoza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maombi tena. Watu wanafurahia sifa, wanaenda kwaya watoto, kwaya vijana, kwaya wa mama, kwaya wa baba, kwaya ya kanisa Glory. Kwaya zinakuwa nyingi zaidi. Kuna kutakuwa zimetumia zaidi ya dakika 45 zinaimba tu, maombi wanaomba dakika 15. Mhubiri akija kuhubiri watu wamechoka kwa sababu ya michezo walikuwa wanacheza, walikuwa wanakata mauno kanisani. Kwa hiyo mhubiri anahubiri watu wanasinzia, wameshachoka, shetani amewachosha miili. Kwa hiyo mhubiri anavyoona unakuta anakatisha tu muda mwingine anamwambia mhubiri, muda tunataka kurudi. Kwa hiyo anahubiri dakika 20, 30, 40, wanarudi na wana muda katikati ya wiki hawafiki. Jumapili wanafika kucheza, wanasema tunamchezea Mungu. Nyimbo za kidunia, nyimbo hazina utukufu kwa Mungu. Angalia wanachokifanya. Sasa ndicho hicho ambao shetani amewadanganya. Hawataki kuomba, hawataki kabisa. Kwa nini shetani amewadanganya kwenye uongo, kwenye kuomba? Kwa sababu anajua wakiomba watamwona Mungu kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo hataki kuona watu wanaomba, na ndio maana amewaambia watu uongo, na ndio maana Biblia inasema kwamba nachelea asije akawa yule joka akawadanganya kama alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije kawaharibu fikra zenu mkawacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hicho ndicho anachokifanya Ibilisi, kwamba anawadanganya watu waache usafi na unyofu kwa Kristo. Na anawaambiaje? Anawaambia hivi, hakuna kufanya lile. Sikiliza, kwani nyoka alimdanganyaje Hawa? Nyoka alimwambia Hawa hivi, akasema ati Mungu amewambia msile matunda ya mti yote, ya miti yote ya bustani. Hawa akamjibu nyoka akasema, Mungu alituambia tusile matunda ya mti wa katikati, ila matunda ya miti yote twaweza kula. Shetani akamwambia, Mungu anajua siku mtakapokula mtafanana na yeye. Sasa umeona, akaanza kuharibu fikra. Shetani anapokuja anakuja kwa mafundisho, anakuja kwa mafundisho bandia. Anajua Mungu amesema, sasa na yeye anakuja anasema. Yani ni sawa na anakuja, yani anakuja kuweka mafundisho yake juu ya mafundisho, na hicho ndicho shetani anachopambana ili kuingiza uongo wake. Haji kama wewe unavyozani, anakuja kwa mafundisho juu ya mafundisho ili watu waamini uongo. Ndio maana Biblia inasema, Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa leo hii watu wamejaa wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hawataki tena kusikiliza kweli ya Mungu, hawataki tena kusikiliza Mungu anasemaje. Na ndio maana amekuja akawaambia watu hamna kuomba. Na ndio maana utaangalia juzi nikashangaa, juzi juzi hapa siku zimepita kadhaa, nikashangaa mtu mmoja anamwambia mtoto wake hamna kuomba sana, omba hata dakika chache tu, hata dakika ngapi tu zinatosha, yani hamna kuomba. Kwa hiyo makanisa yaombi, wachungaji hawaombi, wazee wa kanisa hawaombi, wanakwaya hawaombi, Yaani kanisa zima haliombi, ila wametengeneza ka kikundi fulani tu kama maombi, hako ndo kaombi. Ukiona kanisa kama hilo, hilo kanisa limekufa, ambapo limetengeneza watu fulani tu waombe, ila nyinyi wengine msiombe, hilo kanisa limekufa na taa yake inakwenda kuzimika. Mimi ninakwambia kweli, kwa sababu watu wengi hawafahamu siri hii. Sikiza uongo mwingine wa shetani, hakuna kuhubiri kweli. Ukihubiri kweli watu watatoka ndani ya kanisa. Kwa shetani amewaambia wachungaji, wainjilisti, walimu, msihubiri kweli, hata huko mtaani msihubiri kweli. Mkihubiri kweli watu watatoka ndani ya kanisa. Muache tu muhubiri hubiri vitu. Anawaambia hivi, sikilizeni, hawa ni watoto waasi wasemao uongo, wawaambiao waonaji, msione, msitabiri, msituambie mambo yanayotuumiza, bali tabirini mambo ya kawaida kawaida, semeni mambo ya kawaida kawaida. Kwa nini wanawaambia waonaji hivyo? Kwa sababu hawataki kuambiwa vitu vinavyokochokochoa moyo, hawataki, kwa sababu mkituambia vitu vinavyotuumiza tutazila, hatutakuja kanisani, hatutakuja na hatutatoa fungu la kumi. Sasa ili mchungaji awawezeshe, anawaambia sasa mtabarikiwa tu, pamoja na dhambi zenu mtabarikiwa tu, pamoja na hali yenu hiyo mlionayo, Bwana anajua shida zenu. Sikiliza, anawaambia wahubiri, anawaambia wahubiri hivi, ati Mungu amewaambia anaangalia mwili na roho. Mungu alisema anaangalia mwili na roho. Mungu anaangalia roho tu, Mungu haangalii mwili. Kwa hiyo hubiri kwamba Mungu anaangalia mwili, angalia roho. Kwa hiyo wahubiri nao wanahubiri Mungu anaangalia roho, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeingizwa kwa ajili ya kupotosha na kudanganya ulimwengu, na watu wakaingia kwenye mtego wa Ibilisi au mtego wa shetani. Sikiza uongo mwingine wa shetani, waache watu na imani yao, usiwaguse, usiguse imani ya watu wengine, wewe hubiri mambo yako tu. Sasa najiuliza, nahubiri mambo gani? Ukihubiri utahubiri mambo gani bila kugusa imani ya wengine? Kwa sababu huwezi ukategua panya aliyenaswa bila kugusa mtego. Yaani huwezi kamtegua mtu aliponaswa bila kugusa kilichomtega. Kwa sababu ili niweze kuwahubiri watu kweli, ni lazima niguse imani iliyowafunga, kwa sababu ziko imani nyingi, ziko imani nyingi. Kwa sababu ukiniambia nisiguse imani za watu, maanake wewe ndio unapotosha ukweli, kwa sababu imani nje ya neno la Mungu, nje ya Kristo, hiyo sio imani, ni imani ya uongo. Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, lakini kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Sasa kama hawa watu wamesikia roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani na wanaamini hayo, mimi nikiwaacha, manake mimi siwapendi hawa watu. Upendo ni ule kumwambia mtu ukweli kwamba imani uliyoshikilia ni ya uongo. Sasa shetani amekuja, usiguse imani, utaleta vita, utaleta machafuko. Wakati Yesu anasema katika Luka 12:49, sikuja kuleta amani duniani, nikuja kuleta mafarakano, nikuja kuleta upanga, nimekuja kuwasha moto duniani. Sasa wewe amani gani unaitaka wewe? Ninajiuliza, nyinyi viongozi wa dini nasema anagusa imani yetu huyo, sisi imani yetu. Imani yenu ndo ipi? Imani ipi? Mmeitoa wapi? Kwa sababu msingi wa imani umekwisha kuwekwa. Bwana anajua watu wake, na kila itaje jina la Bwana na uache uovu. Hiyo ndio msingi wa imani. Msingi wa imani ya Kikristo, kila litaje jina la Bwana na uache uovu. Sasa wewe ni imani gani ambayo uko nayo? Sasa tunapotaka kutoa wewe kwenye hiyo mitego, lazima tuguse hiyo imani yako hiyo ambayo ni imani ya kishetani na imani ya kipepo na imani ya kuzimu. Kwa sababu Biblia inasema zitatokea imani nyingi na mafundisho ya mashetani ambao watu wakichomwa, wanaohubiri hao wanachomwa na mioyo yao, wakiwaambia watu msioe, wakiambia watu msile baadhi ya vyakula ni dhambi. Yani yatakuja mafundisho ya mashetani na mashetani yataingia kwa wingi sana, na yatakuwa na nguvu za kifedha za kuhubiri, na yatajenga makanisa makubwa na makanisa mazuri, ila hawa wahubiri wa ukweli watakuwa wakipata shida. Hata watumishi wa Mungu hao wa kweli ambao Mungu amewabariki hawatakuwa wanaona namna ya kusapoti huduma za hawa watumishi wa kweli. Kwa hiyo watakuwa nao kwa sababu hawana hiyo neema na roho ya kuona, watakuwa wakisapoti makanisa ya uongo ili yaendelee kudanganya watu na kudanganya watu zaidi na zaidi. Lakini kama wangelikuwa na macho, wangelisapoti makanisa ya kweli ili ashike hatamu, ili adui aendelee kukanyagwa na kuvurugwa. Kwa nini? Kwa sababu uongo ni mwingi. Shetani anawadanganya ati wanawake mmeambiwa msivae mavazi, mmeambiwa msivae suruali. Msiwasikilize hao, kwa sababu suruali ni vazi. Kuna vazi la kike, mtu anaweza kavaa vizuri suruali na kapendeza. Kwa hiyo msiwasikilize hao wahubiri wanaojifanya wanahubiri utakatifu. Hao ni waongo tu, ni waongo tu hao, wanatafuta kiki. Sikiliza, kwa shetani linakuja na mafundisho ya kudanganya ulimwengu. Niseme nini zaidi ya hayo?
Lakini itoshe tu niseme Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu isiyozukie nuru ya Injili, watu wasije wakaamini na kuokoka. Lakini uongo wa shetani ni mwingi sana, amewadanganya watu sana, amewarubuni watu sana. Sasa wewe unayenisikiliza, shtuka na kugeuka, kwa sababu shetani anajua wakati wake ni mchache na anapambana sana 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 ili aweze kuwakamata watu, awarudishe nyuma, wasiendelee katika unyofu wa Kristo na usafi wa Kristo. Mwana Mungu, Mungu akubariki sana, na endelea kufuatilia chaneli yetu ya UAMSHO WA KANISA TV, na unaweza pia ukasubscribe na ukashare kwa watu wengine zaidi. Unaweza pia ukashiriki kwa sadaka zako ili tuweze kuwafikia wengi zaidi, kwa sababu tuko tunaendelea na ujenzi, tuko pia tunaendelea na ununuzi na upanuzi wa huduma hii, kwa sababu tunatafuta kununua uwanja Kigoma, ili tuweze kujenga hema kule pia kwa ajili ya kazi ya Bwana hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo bado tunahitaji fedha kweli kweli, lakini wewe ambaye unatamani injili ya kweli ifike sehemu nyingi zaidi na zaidi, unatamani watu wengi wamuone Mungu, support kazi hii. Kutoa ni moyo, na Bwana amesema ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Mungu akubariki sana na karibu sana. Sema amen.